Na mimi nataka kuambia wale vijana ambao walipiga PK Salasya, mtafute PK Salasya mumuombe msamaha, la sivyo sisi kama jamii ya Western tutasanyana kama vijana wa Western, tutawatafuta.
Chanzi mtoto mdogo mjinga, pumbafu.
Kuna kitu mbaya kama mtu mweupe kufura mdomo.
Salasya.
Mr. Speaker, heri mtu mweusi afure mdomo.
What?
Lakini sio mtu mweupe. Salasya na kau wago.
Yesu!
What do you say?
Salasya na kau wago.
Jesus! Jesus!
Sang'ang'a, sijui kama wapata hii habari ya Salasya kupigwa kiwanja.
Nimesikia hizo habari nikaona kwa nini? Kwa gazeti na niliona jana.
Sasa kwani anaweza kuwa alifanya nini ndio maana wanampiga ama aliiba pesa?
Hao wote wameiba, wamewapeleka wapi? Hawa wote wamekula pesa za barabara, wamekula hizo pesa zote, wamepelekwa wapi? Kwani ni yeye peke yake ameiba? Nyinyi wenyewe mmetoa wapi hizo mko nazo?
Hata mimi nashangaa bana, kwani ilikuwaje tu hivyo?
Hiyo kitu nasikia mimi hainipendezi.
Yule shetani anaingia katikati yao, tutafute hao wahubiri wa muondoe.
Nasikia nikihukumika sana. Siapewe hii miaka yake 5 amalize.
Hata mimi sijafurahia na hiyo story bana.
Na mahali mnacheza game baya.
Hakuna maendeleo itaendelea kaunti hii kama mnapigana.
Sasa Pasang'ang'a, huyu Salasya tutamsaidia namna gani?
2027 mumuigize hao wasee waende.
Bana, lazima 2027 wasee kama Kasongo lazima waende tu nyumbani.
Hapana, hiyo hapana, no. Hapana.
Mumuombe Mungu amsaidie. Hata ataingia hata hiyo 2027 atapiga 10 10. Ninyi wengine.
Na sijui ni kwa nini hao watu wanaogopa rais.
Sisi hatuogopi rais. Lazima rais aambiwe ukweli, si ndio?
Unasikia wewe?
Apumua hewa kama sisi, anakula chakula kama sisi, anakunywa maji kama sisi, analala kwa blanketi kama sisi, alizaliwa na mwanamke kama anatembea, si ndio?
When I see am the first day, I know say
you supposed to be a dinner man. Hatuwezi kuogopa, lazima tumwambie ukweli. Raila asiingie kwa serikali, akae nje ya serikali kwa upinzani. Maana sauti ya mwananchi, serikali ikiwachwa peke yake, kazi yake ni kunyanyasa mwananchi, maana hakuna mwenye kwa.
Tulieni kwanza. Mambo bado.
Sasa mambo bado na wewe ndio unaleta shida yote kwa hii serikali mpaka wanapiga Salasya.
Watu wengi wanapiga kelele hapo na pale, oh, Raila ameenda kwa Ruto. Mimi sijaenda kwa Ruto. Ruto amekuja kwangu.
Sasa hizo ni drama.
Najua mimi ni mtu ya kusikiza ground.
Mimi sitasimama 2027.
Some serious decisions have already been made. Naweza kuona watu wamenyamaza. Unafikiria tu wako tu pale, hakuna kitu wanajua.
Mimi hapo hivyo sina maoni.
By this December, decisions will have been made.
A few moments later.
Sasa unashangaa nini na wewe ni mwizi?
Hapana, hiyo hapana, no. Hapana.
Wakenya wakiungana wenye muungano leo. Nakwambia asubuhi na mapema.
What?
Ruto anaenda nyumbani.
Hapana.
Really?
Sio mimi. I will not agree.
Jesus! Jesus!
Omoshi, niko sure wao ndio walikuwa hapo karibu na Salasya. Mambo ilikuwaje ndio hii vita ikaanza?
Mheshimiwa Salasya alikuwa anakuja tu kuocha mpira kama watu wengine. Hakuwa anakuja mambo ya kupigana. Na hii kitu kiendelea hivi, Mr. Speaker, atukikosoa kiongozi fulani unapigwa, nje iende mzuri. Kama watu wa Gaboni ama watu wa Nigeria wanaweza toka huko apige Salasya Nyayo, ni makosa kubwa sana.
Oh my God.
Ama Salasya ni mwizi, alibia mtu hapo kwa kiwanja.
Salasya sio mwizi. What? Lakini leo siku yake 40 ilikuwa imefanya nini?
Imefika.
Na Sio nini? Sio mwizi. Salasya sio mwizi.
Mtoto wetu PK Salasya akipigwa na wale goons ambayo walikuwa wametumwa na His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga.
What?
Hapana.
Kuku wewe.
Mimi nataka kuambia wale goons ambao walitumwa na Raila Odinga, na ninajua wale wamepiga PK Salasya ni kabila moja.
Ehe, hebu tuambie ni kabila gani hiyo?
Hakukuwa na Mluya hapo.
What?
Hakukuwa na Mkamba hapo, hakukuwa na Mteso hapo, ni kabila moja inajiita Wajaluo.
Enda mbali sana wewe, mjinga sana.
Sisi, mimi ni Mluya. Mimi nilipigia Raila Amolo Odinga kura.
What?
Nikaandamana, ameingia kwa handshake na kura yangu, saa hii anakula minofu.
Hawajalipa mshahara.
Mtoto wetu PK Salasya si anachukia Raila. Ni anakosoa Raila Odinga.
That is a miracle. I can't accept that.
Lakini kama nyinyi Wajaluo mumetangaza vita kati yetu, kati ya Waluya na nyinyi, basi come baby come.
Simbo, Simbo, Simbo.
We are ready to fight you. And we are ready na sisi, si ati sisi ni waoga. Sisi Waluya tunapenda amani. Lakini kama nyinyi mumeamua mtaki amani, basi tangazeni. Alafu tupatane na hata huyo mzee wenyu Raila Odinga, ile siku atakuwa natua, akishuka tu hivi Western atarudi mbio. Nyi Wajaluo msijifanye mnajua vita.
Allah. Allah.
Hii vita sisi tunawasaidianga kama Waluya. Lakini kama mnataka sasa hii vita tuitangaze kirasmi, hamuwezi kupiga kiongozi wa Western alafu tuwawache bure.
God have mercy upon us.